Karibu msikilizaji wa Simulizi Arena katika mwendelezo wa simulizi ya Beki Tatu Mcharuko sehemu ya pili. Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu ya Simulizi Arena ili kuwa wa kwanza kupata simulizi mara tu zinapotoka na mwendelezo wake. Beki Tatu Mcharuko sehemu ya pili. Feti alikuwa bizi akijiangalia kwenye kioo, ghafla alishtuka na kuibana miguu yake, kisha akavuta taulo na kujifunika nalo. Oh, samahani, sikujua kama upo ndani, maana mlango ulikuwa wazi, Baba Johnson alisema akionekana kama kushtuka hivi. Usijali dadi, mie nipo ndani, nimepumzika tu kwa uchovu, alisema Feti kwa sauti ya kirafiki kabisa. Basi Baba Johnson akatabasamu na kumwangalia akimwambia anaenda zake kuoga. Baba Johnson aliingia bafuni na kujimwagia maji. Muda wote akili yake haikutulia. Taswira ya Feti aliyekuwa mtupu kitandani iligoma kabisa kuondoka kichwani kwake. Aliyekumbuka mapaja yaliyojaa ya msichana huyo, chuchu zake dodo, lakini haswa kitumbua chake iliyokuwa imejaa nywele ndogo ndogo vizuri kabisa. Mtu mzima alishindwa kujizuia kule bafuni, dudu lake lilisimama ile mbaya. Huyu binti lazima nilale naye. Huyu hawezi kunitamanisha kiasi hiki. Lazima nimtafune tu, maana si kwa hamasa hii alionipa. Alijiwazia mwanaume huyo daktari wa madawa ya kulaza wagonjwa. Baada ya kumaliza kuoga walifika mezani. Wali samaki uliandaliwa vizuri na Mama Johnson ambaye alikuwa fundi wa jikoni. Mezani walikuwa Baba Johnson na mkewe pekee. Feti hakuwepo. Basi ilimlazimu Baba Johnson amuulizie, na ndipo mke wake alipoamka na kumfuata chumbani. Akamkuta Feti kapitiwa na usingizi, lakini kalala kajiachia. Mama Johnson akavuta pumzi ndefu, maana aliwaza ingekuweje kama mumewe ndiyo angeingia kule, amkuta yule binti kajimanua kiasi kile. Basi alimfunika vizuri na kumwamsha Feti. Feti aliamka akataka kwenda mezani vile vile, lakini Mama Johnson akamtuliza na kumwambia avae angalau nguo yoyote. Baada ya Mama Johnson kuondoka, Feti alivaa zake kiboksa kifupi na kutokana na joto kuwa hana tabia ya kuvaa nguo ya ndani, akavaa na kitisheti chake chepesi kilichovimbisha chuchu zake dodo na kwenda mezani. Alifika akakaa. Macho ya Mzee Johnson hayakuacha kulitazama kalio kubwa la yule binti, lakini hasa mapaja yake, mpaka Mama Johnson akashtuka na kuanzisha mada ya maongezi. Waliendelea kula huku wakipiga stori, ambapo Feti naye alikuwa mwongeaji, basi ikawa fulu burudani. Wakati hayo yakiendelea kichwani kwa Baba Johnson, mambo yalikuwa tofauti. Aliwaza tu kulala na Feti aliyekuwa kayaona nywele zake. Kila alipokumbuka tukio lile, dudu lake lilivimba na kumwaga ute kiasi kwamba paja lake lilianza kuteleza. Basi kwa kuwa alikuwa amekula robo tatu sahani, akanyanyuka pale mezani na kuaga. Akatoka moja kwa moja mpaka chumbani alipokuwa akilala na mkewe. Akafungua kabati na kutoa boksi ndogo la aluminium lililokuwa na dawa mbalimbali za hospitali. Alichokifanya ni kuchukua kichupa cha dawa fulani, akanyonya dawa ya majimaji iliyokuwa ndani ya hicho kichupa. Kisha majimaji hayo akayachanganya katika dawa nyingine iliyokuwa ya unga unga. Dawa zile zilipochanganyikana ukatoka kama mvuke fulani hivi, ambapo Baba Johnson akachukua kichupa kile chenye mchanganyiko wa ile dawa na kwenda nacho hadi katika chumba alichokuwa amelala Feti. Basi akachukua ile dawa na kuiweka chini ya kabati lililokuwa pale ndani. Baada ya kumaliza hilo, akarudi zake sebuleni, akakaa kwenye kochi, akachukua remote na kuwasha TV. Mama Johnson baada ya kumaliza kula alimwaga Feti aliyekuwa akila taratibu pale dining, huku macho yakiwa akaelekeza kwenye TV iliyokuwa ikionyesha tamthilia ambayo pia Baba Johnson alikuwa akiitazama. Basi waliendelea kuangalia TV pale. Feti akamaliza kula, akanawa na kuendelea kuangalia ile tamthilia. Hatimaye ilifika saa 5:30, Baba Johnson akamtaka Feti akapumzike, yeye aendelee kuangalia tamthilia. Feti hakuwa na ubishi, aliingia zake chooni akakojoa na kwenda chumbani.
Alipofika chumbani kwake alistuka, ni baada ya kumkuta Mama Johnson kajilaza pale kitandani kwake akikoroma. Kuona hivyo Feti alimwamsha, lakini akaona yupo kimya. Basi akaanza kupiga mayowe akiita baba, baba. Ndipo Baba Johnson alipofika na kumkuta mkewe kalala. Kuna nini dada? Mama kazimia, naona kalala tu kitandani kwangu, namwamsha haamki, alijibu Feti. Muda huo kainama na kipenzi chake tako likimcheza cheza, akipambana kumwamsha Mama Johnson. Baba Johnson hakushtuka kwani alijua kile kilichokuwa kinaendelea, lakini mipango ilikuwa inaenda tofauti kidogo. Kitendo cha kuliona tako kubwa la Feti, hisia kali zilimpanda, dudu lake likavimba ndani ya bukta. Akamsogelea Feti alikuwa kainama na yeye akainama pale nyuma yake, huku akimtuliza asiwe na shaka, mama hana tatizo. Kumbuka muda huo dudu lake lilikuwa limevimba, kwa hiyo kitendo cha kukaa nyuma ya Feti, dudu la Baba Johnson likawa linamsugua sugua Feti katika mstari wa katikati. Hisia zikaanza kumpanda, mtoto mwenye tabia za kizungu akajua alichotaka mzee Johnson. Alimcheki Mama Johnson akamwona akikoroma. Hapo akajiambia liwalo na liwe, lazima asuguliwe na yule Baba Johnson. Basi kwa madaa Feti alikuwa mcharuko kwelikweli, akapeleka mkono nyuma na kukishusha kibukta alichokuwa amevaa, kisha akajirudisha nyuma kwenye dudu lililojaa uteute la Baba Johnson, likawa likimsuguasugua kwenye mwili wake uliokuwa mtupu. Akazidi kuwashwa kwa hamu mpaka kitumbua kikawa kinacheza cheza. Mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi hii ya Beki Tatu Mcharuko. Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu ya Simulizi Arena ili kuwa wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii na simulizi mpya mara tu zinapotoka. Mimi msimulizi wako ni Modesta Karage, mtunzi ni Stefano Mtata.